Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Leo tutazungumzia vifaa muhimu unavyohitaji kuanza safari yako ya videography, hasa kama wewe ni beginner. Kwa majina naitwa Yusuf Nahoda, ni content creator. Kifaa cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni kamera. Unaweza kuanza na DSLR, mirrorless au hata kama kamera nzuri ya smartphone ikiwa huna bajeti kubwa. Muhimu ni kujua kutumia kile ulichonacho, sio lazima kununua kamera ya ghali sana ukiwa unaanza. Kifaa cha pili ni lens. Lens ndiyo macho ya kamera. Kwa beginner, kit lens kama 18 kwa 55 mm inatosha kabisa. Lakini ukipata nafasi au bajeti yako inaruhusu, lenzi ya aperture kubwa kama 50 mm 1.8 f-stop ikiwa hii na inakupa video zenye background nzuri iliyoacha blur, vile vile inakusaidia kuingiza mwanga mwingi wakati sehemu ambayo upo haina mwanga wa kutosha. Kifaa cha tatu ni tripod. Tripod ni lazima, inaondoa video kutikisika na inakupa nafasi ya wewe kuweza kujirekodi ukiwa peke yako. Hakikisha unanunua tripod imara zaidi. Kifaa cha nne ni microphone. Tambua kwamba sauti ni 50% ya video yako, na sauti nzuri ni muhimu kuliko picha nzuri. Beginner wengi husahau hili. Nunua microphone ya nje hata kama Lavera, mic ya bei nafuu inabadilisha sana ubora wa video yako. Kifaa cha tano ni lighting. Mwangaza ni rafiki mkubwa wa videographer. Unaweza kuanza na ring light au LED panel ya bei nafuu. Mwangaza mzuri unafanya video yako ionekane ya kitaalam. Kifaa cha sita ni memory cards na storage. Kumbuka pia kuwa na memory card ya kasi nzuri na external hard drive kwa kuhifadhi footage zako. Usiache video zako zipotee. Videographer wengi basi wanakuwa wana changamoto ya kuwa na storage ya kuhifadhia footage zao na hupelekea kuweza kufuta footage baada ya kumaliza, na kuna muda mtu anahitaji zile footage lakini wewe unakuwa huna. Kwa hiyo bora zaidi ni kutafuta hard drive moja ambayo itakuweza kukusaidia kuweza kuhifadhi footage zako bila kupotea. Hivyo ndio vifaa muhimu ambavyo unaweza kuanza navyo kama unataka kuingia kwenye dunia ya videography. Kumbuka, anza na ulicho nacho, jifunze kisha upgrade hatua kwa hatua. Kama video hii imekusaidia, tafadhali like, subscribe na share ili kusaidia wengine.